إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله له الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وصلواته وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول تعالى: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن الكافرين. ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصيام رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. أيها الإخوة المسلمين والمسلمات، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Katika khutba yetu ya leo, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na maghfira bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika katika leo ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi huu mtukufu, ambayo katika miezi minne ambayo imeitwa Ashhurul Hurum, miezi iliyokuwa ni miezi mitukufu ambayo ndani yake tunapofanya amali za kheri huzidishiwa thawabu, na tunapofanya maasi pia huwa maradufu yale maasi. Lakini kwa sisi ambao tulikuwa hakubahatika kwenda katika mji wa Maka kufanya ibada ya hija, nini tunatakiwa tufanye katika hizi siku za mbeleni utakapoandama mwezi wa sheria awal min Dhul Hijja, na ndio mwezi wa mwisho wa kalenda ya Kiislamu ili kwenda katika kalenda mpya ambao pia tutaingia katika Muharram, ni mwezi pia mtukufu na tayari itakuwa ni kalenda mpya ya Kiislamu. Sasa Waislamu wengi wanatakiwa wafahamu sasa, kama mimi sio hujaji, nini nitafanya kama ni Muislamu ili kuongeza ujira katika haya masiku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyasema kwamba ni masiku 10 bora hapa duniani. Bismillahir Rahmanir Rahim, wal fajr wa layalil ashr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa alfajiri, na alfajiri aliumba yeye Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ana haki ya kujiapia kwa chochote anachokitaka, isipokuwa sisi tu waja wake hatutakiwi tuape kwa viumbe, bali tunatakiwa tuape kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama utaapa kwa Al-Kaaba, hutosema wal-Kaaba, wa Rabbul Kaaba. Kwa maana hivyo umemtanguliza Mwenyezi Mungu yule ambaye aliumba ile Al-Kaaba, sio wal-Kaaba au kusema kwa hayati abi. Kuna watu wanakufuru bila hata kujua maisha ya baba yangu wanayaapia. Hatutakiwi kuwapa hivyo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaapa wal fajr. Kwa nini hakuapia wal asr? Kwa nini hakuyapia katika haya masiku 10? Kwa sababu chomozo na ile siku ya kwanza inaashiria adhama ya ibada yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ametuwajibishia sisi kwenda kuitekeleza, lakini amesema liman istataa ilaihi sabila, kwa yule ambaye atakuwa amemakinika katika uwezo wa ile safari yeye mwenyewe na pia kuachia familia yake ambayo atakapokuwa hayupo. Hiyo ndo maana kukamilika, yani kupata ule uwezo, na sio kama wanavyofanya watu wengine.
Je, kuna mmoja aliwahi kuuliza akasema, na masuala haya mengi sana, je, nikiwa nina madeni na nao uwezo wa pesa kwenda kusafiri na nao uwezo wa pesa za kuachia familia wakati nitakapoondoka mpaka nitakaporudi, kwa sababu nina madeni. Duyunu nas, ikiwa ni madeni ya watu personal, unatakiwa ukawaombe wale watu wanaokudai, ukawaombe ruhusa, wakuruhusu. Kama hawajakupa ruhusu, wanataka pesa zao, basi unatakiwa kwanza ulipe lile deni. Ina maana bado haijakuwajibikia wewe kwako hija, kwa sababu una amana za watu. Lakini wakikuruhusu, kama wamekuruhusu, ina maana utakwenda, kwa sababu kukuruhusu kwako wale watu wametanguliza ile ibada Mwenyezi Mungu, huenda pia usiwe na uhai baada hapo. Kwa hivyo wakaitanguliza ile, kwa sababu utakapokufa tu imana za watu zitalipwa. Lakini je, yale madeni ambayo ni madeni ambayo yashapangiliwa, ingawa wengine wana madeni ya riba, lakini madeni tuseme bwana, deni la benki au umechukua mkopo wa kilimo na unakuwa unalipa kila mwezi. Je, nana uwezo wa kukata tiketi na kujihudumia na kuacha familia, itaniwajibikia kwangu hija? Itakuwajibikia, kwa sababu yale madeni ni ya kila mwezi ambao unalipa kidogo kidogo. Lakini yale madeni ya watu uliokopeshwa ambayo ni mengi au hata ikiwa ni madogo, wale mpaka wakuruhusu. Kwa hivyo kama hawajakuruhusu, ina maana haijakuwajibikia kwako wewe hija, unaingia bado katikati, kwa sababu yale madeni yameambatamana na haki za watu na wao wanazitaka zile haki. Taib, waliobahatika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajalia wanaondoka tayari washakamilisha taratibu zao za safari na tayari washakamilisha taratibu zao za kuachia huduma kwa familia zao na kuachia dhamana watu ambao pale ambapo wataondoka, ikiwa na watoto wadogo na wengineo, kwa sababu huwezi kuondoka bila kuacha dhamana watoto wako na ahli zako, kwa sababu unapokwenda kule unaenda kutekeleza ile ibada, lakini imefungamana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema liman istataa ila sabila, basi kwa na uwezo basi bado haijafungamana naye ile kuwajibika kwake. Taib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaongoza wengine washafika katika hii hija, kwa sababu ni hija ni ya lazima kwa kila bale, mwanamme au mwanamke wa Kiislamu alikuwa kashabale na mwenye uwezo na mwenye akili timamu, kwa sababu haiwezi kumwajibikia mtu ambaye alikuwa hana akili timamu. Rufia anhu alqalam, madhambi na makosa yake Mwenyezi Mungu ameyafuta, ameyaondosha, kwa sababu anachokifanya hakijui, na haiwezekani mtu aende akafanya ibada hajijui nini anachokifanya. Kwa hivyo waliokuwa wenda wazimu na waliokuwa na maradhi ambayo yanawafanya hawawezi kumudu ile ibada ya hija, kwa sababu ibada ya hija sio ibada ya kufunga, bali ibada ya kutumika na mwili. Na ndio maana wanahusiwa sana watu ambao wanajiandaa kwenda hija miezi mitatu kabla waanze mazoezi madogo madogo. Shehe, ingawa sasa hivi kuna taratibu mzuri sana, utaratibu ambao sasa hivi chini pale kwenye Alkaaba haruhusiwi yule ambaye hana visa ya kuja kufanya ibada. Wale wanokazi wa pale pale watambua pande juu huko. Zamani ilikuwa wanatusongamana pale 2003 tulipokwenda katika hija, nilizunguka ile Alkaaba masaa 7, kwa sababu pale juu chini sikupata. Ghorofa ya kwanza ya pili ikabidi niende kwenye juu kule, masaa 7 tu unatufu, bado hujaenda Safa al-Marwa. Idadi ya watu waliokuwa pale na ile hisia unaoipata ya watu ule, mashallah, fanya ile kitu, ile hisia ile unaona ule mjumuiko wa watu siku ya kiyama itakuwaje? Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, haitokunufaika wewe mali zako hapa duniani wala watu wingi wa vizazi vyako ulivyokuwa navyo, isipokuwa atakayekwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele yake siku ya Kiyama ameutakasa moyo wake na ametakasa matendo yake kwa ajili yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana amefuata amri za Mwenyezi Mungu zilikuwa katika Qur'ani na akajikanya makatazo yake, na pia amri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yale aliyotukanya.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taib, mwezi kabla hujaandama, tuna mambo mawili katika sisi ambao tutakuwa tunausubiri huu Dhulhijja. Kuna wapo tayari wanaanza kuandaa sikukuu watakula nini, lakini kama unapokuwa unaandaa sikukuu utakula nini, kwanza tufahamu kuna ibada gani hapa kwetu sisi, ibada ambayo tunatakiwa tujiandaa mbali ya sikukuu ya nguo na nyinginezo. Ni jambo zuri kuanza kuandaa kwa watoto na mama familia, kuwaweka nguo nzuri, kwa sababu ni siku ya nini? Yaumul farah wal aklu wa shurb, ni siku ya kufurahika na siku ya kula na kunywa, siku ya Idi. Lakini hii inaitwa Eidul Adha, sikukuu ya kuchinja. Na historia ya kuchinja hapa na zile ibada zote zina historia, inatokea tangu nani? Mtume Ibrahim alayhi salam. Mtume Ibrahim alayhi salam sio wa mwanzo kujenga Al-Kaaba, yeye alinyanyua ile foundation iliyokuwepo. Kwa kwanza alikuwa ni nani? Malaika, kisha baadaye Adam alayhi salam. Baada ya miaka ikabomoka, ikaja kuja kutengenezwa. Ilikuwa na marahili ya kutengenezwa ile Al-Kaaba mpaka ikaja wakati wa Nabii Ibrahim, wa idh yarfa Ibrahimu al-qawaida wa Ismaila, pale alipoamrishwa sasa Nabii Ibrahim alayhi salam aende Maka amwache mtoto wake Ismail. Halafu alipokuja kuwa mkubwa ndio aliporudi sasa na amri ya Mwenyezi Mungu amsaidie mwanawe kulinyanyua ile Al-Kaaba. Na kisa cha kwenda Safa al-Marwa ilikuwa ni kisa cha mama yake Ismail alayhi salam. Kisa cha Zamzam ni yeye Ismail alayhi salam baada ya kupiga miguu, ni miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka leo. Maji ambayo hayataki fluoride wala kuchujwa wala hayana makalsium ya kupindukia mpaka wala potassium, lakini Mwenyezi Mungu ameyabalance kabisa, yawe saleh, yawe yanatosha kwa wanadamu kuyanywa na wanyama na yoyote yule, na ameyafanya pia ni kwamba ni dawa, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema az-zamzam az-zamzam lima shuriba la, mwenye kunywa maji ya Zamzam kwanza akasoma dua, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamrejeshi katika hiyo dua yake yaqinan, sio kwa majaribio, lakini kwa uyakinifu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye alitufahamisha. Kwa hivyo matukio ya wale mahujaji yote yametokana na matukio yaliyotokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mkewe wa kwanza, mama yake Ismail alayhi salam, na pia kwa Ismail na Safa wal Marwa. Na sasa huku kuja kuchinja huku ilikuwa kwa sababu gani? Alipokuja akawa ameota Nabii Ibrahim alayhi salam, anaota siku mbili kwamba anamchinja mwanawe Ismail alayhi salam. Sasa hili tukio hili anakuja ndio ile rajmul kwenda kupiga mawe pale. Alipokuwa akiamka baada ya alfajiri, akienda pale anawaza, hii ndoa ni sahihi, nimchinje mwanangu? Sasa shetani umwambia kachinje bwana, nini usichinje, hiyo si amri ya Mwenyezi Mungu hiyo, utamchinjaje mwana? Akawa anampiga mawe. Umeona matendo yote hapa ni vitendo alivyofanya Nabii Ibrahim alayhi salam, lakini wengi Waislamu hawajui imetokaje pale tunaenda kufanya hizi ibada. Mwenyezi Mungu kataka tuzifanye zile wakati Nabii Ibrahim alayhi salam alipo, kwa sababu kabla ya hapo kulikuwa hakuna ile rajmul hima, kumpiga shetani. Walikuwa wakifanya ibada wakizunguka Kaaba, lakini kulikuwa hakuna Safa al-Marwa, hakuwepo mama Ismaili kwanza, mitume kabla ya hapo, wala hakukuwepo kuchinja, kwa sababu halikutokea bado tukio. Lakini baada ya kutokea wakati wa Nabii Ibrahim alayhi salam, ndio hizi ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka twende tukazitekeleze. Wale walikuwa ni chanzo, lakini ule ndio ulikuwa msingi wa ibada wa hija ambayo tunatakiwa twende. Sasa kwa sisi wanaotaka kuchinja hili, ile ikisikia umeandamwa tu ni sunna, haikuamanisha kwamba sio nini. Kuna wengine wanakosea, wanakuwa nakata. Unatakiwa na wewe utie nia, usikate nywele zako wala nywele zozote zilizokuwa mwilini kuanzia ile tarehe ya kwanza. Ukisikia umeandama tu mwezi wa Dhulhijja, kwa hivyo tangu sasa hivi ufuatilie lini utakuwa Dhulhijja. Sasa wewe kama umenuia kufanya udhia, inabidi ujizuie, ujizuie nywele kukata, Ndevu usizipure nini, usizitrim, yani usizikate kate pia, wala nywele za mwilini nyingine zilizokuwa usiache mpaka ambapo itakuwa ni sikukuu ya Idi al-Adha. Baada ya sala ya Idi ndio utoke uende sasa kushakuchinja kile kichinjo chako, ndio sasa inakuwa unatahallal kama walivyokuwa mahujaji. Unatahallal kama mahujaji, unaenda sasa kunyoa ndevu zako na kata kucha nini. Lakini maulama akasema ni uzuri kwamba mtu pia kama alikuwa na taratibu za kukata, na ni sunna ya kul khamis kabla Ijumaa hukuja yeye. Unatakiwa kila siku ukija Ijumaa hapa upendeze, uwe mtanashati, umetengeneza ndevu zako, nywele zako, kucha umekata, kwa sababu kwanza tulikuwa hatukati kucha tunaingia machafu. Sasa kama na makucha makubwa, basi anatakiwa kabla ile Dhulhijja apunguze zile kucha, kisha zizuie hizo nyingine, au zikiota nyingine atazikata hapo time ya Eid al-Hajj. Hili la mwanzo kwa yule ambaye anataka kunuia kuchinja, na tumeambiwa kwamba kuchinja unaweza kuchinja mbuzi, kondoo au hata ng'ombe au hata ngamia, lakini tujziu al-baqara bi sab'at ashkhas, ng'ombe inatosha kwa watu saba, lakini mbuzi usiniambie shekhe, mimi namchinjia hii nia kwa mtoto wangu, wazee wangu. Mbuzi sasa shekhe, nenda katafute ng'ombe au ngamia. Mbuzi kwa mtu mmoja tu, lakini unatakiwa ile mafungu pale uyagawe. Chukua fungu lako, mengine kawagaie, au ukitaka kupikia watu sadaka pia ukawapikia siku ya Idi. Yani kata mafungu matatu. Lakini tulikuwa hatuna uwezo, nini tunatakiwa sasa? Kuna amali gani ambazo tunatakiwa tuzifanye? As-sawm, kufunga. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiwaelezea masahaba zake kuhusu fadhila za hizi siku 10, akasema katika kwanza tafsiri ya Ibn Kathir alisema rahimahullah, masiku 10 layali al-ashri iliyozungumziwa katika ile suratul Fajr, akasema hiya al-ashru muradu biha ashri Dhulhijja, kusudio lake ni kwamba hizi siku 10 za siku hija. Lakini tusifahamu uzuri sana hizi siku 10 za Dhulhijja, kuanzia tarehe 1 kufunga mpaka tarehe 9 mwisho. Ile siku ya 10 huruhusiwi kufunga, lakini kuna ufadhila na ubora wake. Kuna kitu funga na fadhila zake ni haya masiku 10, na zile siku tatu pia zina fadhila zake, zile ayamu tashrik thalath. Lakini zilizotajwa hapa kwamba masiku 10 yalikuwa bora ni hizi kuanzia first Dhulhijja mpaka ile siku ya Eid ambayo tunasherehekea ya mwanzo, yaumun nahri, tunaitwa siku ya kuchinja. An-nahr maana yake kuchinja na kutiririka kwa damu. Makka yote ilikuwa inatiririka damu, ingawa sasa hivi kuna utaratibu na kwa mbali hivi, lakini enzi hizo za masahaba na matabi tabi'in ilikuwa uwanda pale, kila mmoja akichinja damu zinatiririka, ndio ikaitwa yaumun nahr, siku ya kuchinja. Sasa sisi tunataka tufanye nini? Ibn Kathir amesema kwamba kusudio ni hiyo. Pia katika suala hilo hilo Ibn Abbas wa Ibn Zubair turjumani al-Quran, Abdullah ibn Abbas akasema pia kusudio la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba fadhila na ubora ni hizi siku 10. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuhimiza katika masuala haya tufanye nini ili ujira gani? Akamtuma mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuelezee, kwa sababu anachokisema wama atakumur rasulu fakhudhu, atakayekuamrisheni mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akakufahamisheni juu ya jambo ambalo ni bora, basi mlichukue, mlibebe, mlibebe kwa mikono yenu yote, kwa imani iliyokuwa imetakasa na machafu na shaka aina yoyote. Katika hadithi ambayo inaelezea fadhila za hizi siku 10, hadithi hii imepokewa na Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma min ayamin al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Akasema kwamba hizi masiku 10 hakuna siku zilizokuwa zina ubora katika kutenda matendo mazuri na mema zaidi ya hizi siku 10.
Qalu, wakasema masahaba ridwanullahi alaihim, baada ya kusema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wala aljihadu fi sabilillah, hata kama tutatoka kwenda kupigana kwa ajili ya jihadi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia hizi siku 10 fadhila zake na ubora zake zitazidi ile jihadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, akasema wala aljihadu fi sabilillah, hata ikiwa kwa jihadi kujitolea, hizi siku 10 zina ubora mkubwa mno. Illa rajulun kharaja binafsihi wa mali, isipokuwa mtu ikiwa atatoka kaacha mali zake kazitumikia na nafsi yake, falam yarji min dhalika bishai, na hakurejea nacho chochote badala kutoka katika ile jihadi kwenda kupigania. Hapa atakuwa yeye sasa ana ujira mkubwa kuliko zile siku 10. Sasa sisi tunatakiwa tufanye nini? Kwa yule mwenye kwenda na uwezo, hizi siku 10 azitumie kwa kufunga, na katika hizi siku 9, katika hizi masiku 10 bora, siku 9 tunazofunga, kuna siku moja ambayo ina baraka mno, yaumu Arafa, siku ya Arafa. Kwa hivyo Waislamu, tukiwa tutafunga hizi siku 9, tutakosa nini? Laqad baraka Allahu subhanahu wa ta'ala lana li ba'd almawasim wal ayyam washuhur. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametupa utukufu baadhi ya masiku akayazidisha cheo kwa ujira, na baadhi ya miezi akaifanya yenye cheo na yenye ujira maradufu. Ili kwa nini? Kwa sababu kullu mnu adama khata, sisi wanadamu tunakosea na tunamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati mwingine tunajua na wakati mwingine hatujui. Na ili tufute madhambi yetu na ili tuwe karibu na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio akatufadhilisha hizi masiku, na haya masiku tusiyachezee na tukayaacha. Na ndio maana zikaekwa khutbatul Jumaa ili kuzinduana, na siku zote inatakiwa uzinduliwe na jambo linalokuja usoni kabla halijaingia, ili Waislamu wanufaike. Wadhakir, na yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, wakumbushe waumini, kwani hakika ukumbusho unawanufaisha. Liman laysa lahu qalbun mayyit, yule ambaye moyo wake utakuwa haukufa, kwa sababu hizi nyoyo zetu zinakufa kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumcha yeye kutokana na maasi ambayo tunayafanya. Fayazidu al-imanu bitaa, imani inakuwa inazidi, mtu anakuwa na ucha Mungu kila pale anapokuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutekeleza yale amri zake na kujikanya yale makatazo yake na amri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na makanyo yake. Wayanqusu bil maasi, na tunapokuwa tunamwasi Mwenyezi Mungu sana, ndio unajikuta moyo wako unakufa kabisa. Hata wakati mwingine mtu unamuona anakunywa ulevi Muislamu, unajaribu kuongea naye tu, anakwambia adaka, wewe nenda kaswali tu inshallah, tuombe dua, na yeye anapiga sharabu, bado moyo hauna hata hisia. Ni kwa sababu gani? Moyo umekufa. Umekufa kwa sababu hatendi matendo mema. Sasa ndugu zangu Waislamu, tuangalie sana na tujichunge sana. Hapa hatutoishi muda mrefu, na kila mmoja ataulizwa siku ya Kiyama kwa kile ambacho atakachokichuma hapa duniani. Na jambo la mwanzo ni kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Nani ulikuwa unamwabudu? Ulikuwa unafuata amri ya nani? Je, ulikuwa unayatekeleza yale mambo kwa ikhlas au kwa kujionesha? Je, ulikuwa unayatekeleza hizi ibada kisawasawa au sio sawasawa? Kwa hivyo katika hili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika masiku 10 haya tufunge, tukithirishe dhikri. Nini tunafanya? Tukithirishe dhikri kama tunavyofanya zile siku za Ramadhani, maana tuna ile ashra al-awakhir min Ramadhani, tukaambiwa tujitahidi katika ibada.
Na pia katika hizi ashrul awail min Dhulhijja tunatakiwa tujitahidi katika ibada, na ibada hiyo kama hatuna jengine, anaitia nia, tie nia ya kuchinja tangu ikiingia tu ile siku, na ajizuie sunna kujizuia kama tulivyoelezea. Lakini kuna funga ambayo kama hukuweza kufunga hizi siku nyingine, hii funga usikose. Yaumu Arafa, najua kuna ikhtilafati hapa zinakuja, jambo kidogo tu ni clarify kabla tujaenda mbele kuhusu yaumu Arafa. Nadhani imezungumzwa na kuna khilafu nyingi sana. Je, tunafuata kule ile siku? Je, tukiikhtilafia na tarehe hii yaumu Arafa itakuwa ipi? Ni jambo ambalo halina mpaka leo yani kuliweka katika mstari ambao utakaonyoka. Lakini mimi katika ambayo nimeona kama tunakhtilafiana ile tarehe, wewe bado utakuwa katika zile siku za ashara al-awail min Dhul-Hijja. Sasa wakisimama mahujaji na wewe umefunga ile siku ile, utaipata ile fadhila. Lakini ikhtilafu al-matali hii warid, kuhitilafiana katika miandamo hii inatokea, ipo kwa sababu zama zile za masahaba na matabiin na baada ya hapo kulikuwa hakuna teknolojia. Hakuna teknolojia ya kusema kwamba kutakuwa tuna mwezi mmoja, na sasa hivi ni haiwezekani hata siku moja tukawa tuna mwezi mmoja, tusikidanganye, kwa sababu ikhtilaf madhahibi nnas wal firaq. Waislamu tumegawika makundi kwa makundi katika rai za kifiki, rai za kimadhehebu na kimatapo, na ndio maana utakuta Iran hawatufuata mwezi wako kwa sababu Sunni na Ibadhi, na maibadhi wao hawafuati mpaka waone wao wenyewe, na hao masuni tena wanakhtilafiana, watakwambia huku watawaita hawa sufi hatuwafuati, hawa masalafi hatuwafuati. Sasa unajikuta kwamba hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyohadharisha mgawanyo huu ndio inatufanya sisi Waislamu tuwe katika hira, yani tuwe katika jambo ambalo tunakuwa tuko katika shaka, tufanye nini Waislamu ambao walikuwa hawajafunga, hawajasoma au hakuwa na elimu, nini hasa kifanye? Ni jambo dogo tu, wala usishughulike kutafuta ile ikhtilafati za ulamaa, kumfuata nani na nani, makundi fulani na fulani. Mwezi wewe uko katika nchi ya Tanzania na jukumu lako lililopewa hapa, kuna mamlaka ya Kiislamu ambao wao ndio wamekalifishwa viongozi hawa wakutangazieni huu mwezi. Nyinyi ndio mnatakiwa mfuate, sio mwezi ule wa kwenda nchi nyingine ya mbali, kwa sababu mimi swala moja, kuna wakati najua time, lakini nipeni muda kidogo, kwa sababu watu wanakanganyika. Hii thawabu tunaitaka, lakini wanaiona watu wanaingia katika shaka nayo. Leo namuuliza mtu anafuata mwezi wa Saudia mfano, maana wendo wengi wanafuata. Wewe ukitaka kuozeshwa leo unamfuata kadhi gani? Kadhi aliyepewa idhni na mamlaka ya hapa Tanzania au kadhi aliyepewa idhni na mamlaka ya Saudia? Atakosema hapa. Sasa nikamwambia sasa, kama hapa, kwa nini unafuata wewe mwezi wa kule? Kwa sababu yule hana mamlaka na mwezi huu utakaoandama hapa Tanzania. Na katika zile ikhtilafati zilizokuwepo warid, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua muda huu mtawapa teknolojia, muda huu hakutakuwa na teknolojia, na hapa kama kutakuwa na teknolojia watazuka watu hatuifuate teknolojia. Ili tukae katika mstari ni vipi? Kwamba hata wakiandama mwanzo kule Saudia, wale kule ni kwao, na mahujaji lazima wasimame wao kwa kufuata ule mwezi wa Saudi Arabia. Na aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhajju Arafa, kuna kitu kutafsiri na kuna kitu kufahamu. Alhajju Arafa kwa yule mwenye kuhiji kaambiwa kisimamo chake ndio kinaanza ibada ya hija. Asiposimama katika ile Arafa hatakuwa na hija. Sasa hii inakuwa tadhkir khas kwa wale mahujaji. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia pale wakati yuko Madina na Maka, alikuwa anajua mwezi gani umeandama mwanzo Maka au Madina? Hajui. Watu tayari Waislamu walikoko Yemen Walikuwa wanawasiliana vipi mpaka uende Yemen mwezi mzima kwa ngamia? Sasa ziliwafikia vipi habari kwamba tayari huku jamani hija? Ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, mfuate mwezi ambao utatangazwa hapa na kiombo chenu cha Kiislamu kilichokuwa hapa. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ayuha almuslimun wal muslimat, enyi ndugu wa Kiislamu, basi siku hizo ambazo zinakuja katika hizi siku 10 tuzitumie, tutumie kwa funga, tusome Qur'ani sana tupate ujira maradufu, na pia tufanye matendo mema. Kila ambalo utaliona kwako wewe ni zuri na ambalo umeamrishwa nalo litekeleze. Na kama una nia kuchinja, basi unaitia nia ile siku ambayo utaandama ule mwezi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa barik ala Muhammad wa barik ala Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والمشركين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن يحج وممن يعتمر يا رب العالمين. اللهم أكثر لنا الأجور في هذه الأيام القادمة من أيام العشر ذي الحجة يا رب العالمين، وأدم عزتنا يا رب العالمين، وأدم عزة الإسلام والمسلمين. انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين يا رب العالمين. اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم يا رب العالمين. اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحمنا وارحم موتانا وموتى المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأقم.